This country giant ni mmoja tu, Simba Sports Club. Yanga, Azam, Coast, Mtibwa, nini, second club. This is Tanzania and we are Simba. Aje.
Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Huenda ikaenda kutengenezwa historia ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Huenda ikajengwa historia ya kipekee na klabu ya Simba. Hii ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye upande wa biashara wa wachezaji wengi ambao wanakuwa ndani ya klabu hiyo. Nikukumbushe tu, Simba ilifanya biashara kubwa sana upande wa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye alijiunga na klabu ya Al Ahly kwa jumla ya shilingi bilioni 1.2 na kuweka historia kubwa ya usajili ndani ya hapa Tanzania. Lakini pia walimuuza Clatous Chota Chama msimu uliopita kwa kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania na baadaye akarejea. Lakini pia huko nyuma walishafanya biashara kubwa, mfano Henry Joseph Shindika, Haruna Moshi Boban, Emmanuel Okwi. Hizo ni biashara ambazo Simba wamewahi kuzifanya. Lakini bado nakukumbusha pia upande wa Mbwana Ally Samatta, Simba walishawahi fanya biashara hii kubwa ya kumuuza kuelekea ndani ya klabu ya TP Mazembe. Lakini pia alipojiunga na klabu ya Genk, Simba kuna fedha ambazo walizipata kwenye usajili huo. Sasa moja ya sajili bora msimu huu ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na klabu ya Simba ni usajili wa winga kutoka nchini Senegal, Pape Ousmane Sakho. Sakho amekuwa ni kivutio kikubwa kwa upande wa mashabiki mbalimbali hapa nchini kutokana na ubora wake mkubwa, hasa upande wa michezo ya kimataifa. Alikuwa na msaada mkubwa hasa magoli yake yenye ubora wa hali ya juu. Taarifa zilizopo kwa sasa ni baada ya viongozi wa klabu ya Sevilla kufika ndani ya Tanzania siku ya jana, wakiwa wanawafuatilia baadhi ya wachezaji vijana, huku Pape Ousmane Sakho akiwa yupo kwenye orodha. Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 25 anatajwa kuwa ni moja ya vijana wenye uwezo mkubwa, hivyo klabu ya Sevilla wanataka kujaribu kumtazama kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Hivyo endapo akawavutia basi watamchukua na kwenda naye kufanya majaribio nchini Hispania. Klabu ya Simba imekuwa na rekodi nzuri ya kuwatoa wachezaji wengi hapa nchini na kwenda barani Ulaya. Wachezaji kama Emmanuel Okwi, Henry Joseph, Haruna Moshi Boban. Pia tuliona upande wa Miquissone aliyepelekwa ndani ya klabu ya Al Ahly. Hii pia itakuwa ni biashara kubwa upande wa klabu ya Simba endapo klabu ya Sevilla kutoka nchini Hispania wakaridhia na kumchukua Sakho kwa ajili ya majaribio, na baadaye endapo akifanikiwa basi huenda Simba ikaingiza fedha nyingi kwa mchezaji huyo, kwani pia Sevilla ni moja ya klabu ambayo inafanya biashara tofauti tofauti kwa upande wa wachezaji. Wana wachezaji zaidi ya 49 ambao wapo kwa mikopo kutoka vilabu vingine na fedha wakiwa wanazipata. Pia uongozi wa klabu ya Simba umeripoti taarifa nyingine ya wachezaji wao 6 kupokea ofa kutoka vilabu mbalimbali hapa Afrika na barani Ulaya. Hii ni kutokana na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Simba imemtaja golikipa Aishi Manula kwamba ana ofa huko nchini Afrika ya Kusini, lakini pia wamemtaja Shomari Kapombe, wamemtaja Mohamed Hussein naye pia ana ofa, wamemtaja Sadio Kanouté, wamemtaja Pape Ousmane Sakho ambaye ni watano, lakini pia wamemtaja bwana mdogo Yusuf Mhilu ambaye licha ya kutoonekana lakini bado naye amepata ofa nje kutokana na wakala wake kuleta taarifa hiyo. Na mambo ndivyo yalivyo upande wa klabu ya Simba, wanaonekana kufanya biashara zao vizuri hasa upande wa wachezaji. Hii yote ni kutokana na mazingira ambayo wameandaa upande wa wachezaji wao. Una lipi la kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea na namna ambavyo klabu ya Simba imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye upande wa kuuza wachezaji? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.